Ni wasaa mwingine wa kuzimulika taarifa mbalimbali za kimichezo. Naitwa Ernest Singano, mtazamaji wa Cawabe Media. Mbele yangu ya kamera nipo na Jonas Maziku, farasi wa vita, miongoni mwa watu wanachakata kweli kweli michezo na mambo ni mengi sana. Nikasema nifunge safari na hii ni interview yangu ya kwanza kwa upande wake kwa mwaka 2026. Mengi kuhusiana na Steve Barker, mengi kuhusiana na Simba, mengi kuhusiana na usajili wa Simba, Jean Charles Ahoua kutimkia Raja Casablanca, utayasikia hapa. Lakini mnyama kuhusiana na usajili, zote taarifa tunazo hapa. Tunajua chanzo cha hofu ya Mungu kitasema kwamba Simba imefikia hapo kwenye usajili, lakini Young Africans kwa ujumla. Upo vizuri mzee?
Bwana, niko vizuri Singano, mambo yanaendaje mwaka 2026, mipango imenyooka?
Mipango ndo inaanza sasa hivi.
Lazima unaweka kwanza ratiba yako, malengo, alafu baadaye unaanza kutiki taratibu. Sasa kama sasa hivi ndo unaanza kuweka malengo, mwezi wa kwanza ushaanza ukaka, utachelewa.
Utoboi?
Wewe huwezi kutoboa tena, wewe tushakuacha. Wewe tushakuacha.
Bana, tuzungumzie kuhusiana na wachezaji ambao walionyesha performance nzuri sana hasa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, na wengi wakacomment kuhusiana hawa wachezaji vipi, kwamba hizi timu zetu mbili kubwa haswa waoni. Na nakumbuka kuna siku moja uliwahi kuposti mwenyewe kuhusiana na mchezaji kama Mnoga, lakini pia Alphonse Mabula, lakini pia la nani yule
Hatari analalakia.
Lalaki, of course, performance ambazo amezionyesha, na wewe mwenyewe ukapendekeza kwamba hata Simba nao pia ingekuwa ni vizuri kwenda kutuma ofa, wanaweza pia wakawasaidia.
Of course ni wachezaji ambao wanaweza kuisaidia si Simba peke yake bali hata klabu yoyote ambayo ipo ukanda huu wa Afrika Mashariki. Shida inakuja ni kwamba wachezaji wale hawachezi kwenye ligi ya Msumbiji wala hawachezi kwenye ligi ya Ethiopia, hawachezi ligi yoyote ya Ivory Coast. Wale wanacheza Ulaya, unajua eh? Kwa maana yake angalia kwenye ligi ya Tara na Lalaki ambayo anacheza pale England, licha ya level tunaibeza ni kwamba ligi ndogo ukilinganisha labda na ukubwa ambavyo sisi tunaitamka ligi yetu ni ligi kuu. Wale ligi yao ni daraja la 4 la 5 huko, umeona. Lakini ukija kuangalia mahitaji yake na kile ambacho yuko nacho, si kwamba hawezi kupata nafasi ndani ya Simba, ndani ya Yanga, ndani ya Azam. Anaweza akapata na akaonyesha uwezo mkubwa sana. Issue ni masuala ya wao kushawishika kuja kuichezea ama kuvichezea hivi vilabu vyetu. Itakuwa ni maajabu. Mtu unaondoka England ligi tuseme labda daraja la 4, unakuja kucheza ligi kuu kwenye timu ya Simba, Yanga, sijui Azam. Of course unafata pesa, unafata platinum, unapata platform ambayo itakurahisishia wewe hiyo platform kuonekana ni bora kwenye maeneo makubwa, kwa sababu huenda huko England vyombo vya habari havikumuliki sana kutokana na ligi unaocheza. Watu hawakufuatilii sana kwa sababu kuna mafundi kuliko wewe, lakini wanapokuja kucheza labda hapa Tanzania wanamulikwa zaidi kwa sababu wao ndio wanakuwa top kwenye ubora, lakini wao ndio ambao ligi zetu zinafuatiliwa zaidi pengine kuliko ligi yao ambavyo inafuatiliwa kwenye nchi yao husika. Kwa ukija kutazama ni wachezaji ambao wanaweza kuvichezea vilabu vyetu, lakini watataka nini kwenye hivyo vilabu? Wanataka kujulikana Afrika Afrika, bongo bongo nyumbani, ama wanataka maisha mbele ya safari? Lakini kama wana ndoto za kuwa na maisha mbele ya safari, wanaridhika na kiasi cha pesa wanachovuna kule, hakuna haja ya kurudi Tanzania. Watatuchekesha sana kuja kucheza Simba Yanga, eti Haji Mnoga leo anakuja kuzima pale Simba Sports nafasi ya Shomari Kapombe. Inakuwa ni vichekesho. Haji Mnoga yuko ligi kubwa sana pale England, aje acheze ligi ya Bongo? Haiwezekani. Yaani ni ngumu, haiwezekani. Ndio maana mimi nilituma ule ujumbe nikiwa natuma ujumbe kwa Simba Sports kwamba Simba walisema wanatumia michuano ya AFCON kuweza kusajili wachezaji. Sasa ukija kuangalia timu ambazo zina wachezaji wenye level ya kusajiliwa na Simba Sports, Tanzania ipo pia. Maana yake utawakuta Msumbiji, utakuta Tanzania, Benini wale kama kuna local player wa Botswana ndo kibao unaweza kusajili wote wakaja kucheza hata Mbeya City wapi. Umeona? Kwa kuna nchi ambazo zilikuwa AFCON pale na zina wachezaji hao ambao Simba wangeweza kuwasajili ama Yanga ama timu nyingine. Lakini kwa aina ya timu nyingine ambazo kama Kameruni leo Simba akamtafuta labda Che Malone ambaye leo kwa performance aliyoionyesha Cameroon itakuwa ni ajabu mtu eti unaambiwa anarudi Simba, eti mnaanza kusema imekuwaje imekuwaje, mtu kazima anaenda, yani ana deserve kabisa kurudi. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba Simba ama na vilabu vingine vyote ambavyo vilijikita kutafuta wachezaji kupitia AFCON, wachezaji ambao walikuwa wanaweza kuwasajili ni wale ambao wengi walikuwa Taifa Stars. Maana yake wawafate kina Faisal, wawafate kina Nado, wawafate kina Kina Dickson Job ndio wanaweza kuwasajili, lakini huwezi kuniambia wanaenda kuvunja kabati waende kusajili wachezaji kutoka Nigeria, timu ya taifa sijui Tunisia, hao ambao tulisumbuana nao. Ni uongo kutokana na kiasi cha fedha na level pia ya ligi yetu. Kwa mwisho wa siku tukubaliane ni kwamba binafsi sioni kama hizi timu zote za Tanzania zimeona mchezaji AFCON na kusajili.
Lakini nakumbuka kauli yako kwamba Simba watasajili, watatumia mashindano ya AFCON. Mashindano yanaelekea kuisha. Kuna majina, chanzo chako cha hofu ya Mungu ambacho nakisema Simba wamependekeza
Level ya wachezaji wa Simba kusajiliwa kupitia michuano ya AFCON, timu zao zote zishatolewa. Yaani sioni kwenye hizi timu zilizobakia eti kuna mchezaji yoyote Simba anaweza kumsaini mchezaji huyo. Mimi sioni. Yaani sioni timu gani kwa zilizobaki, yani yenye level wachezaji wa kawaida ambao wanaweza wakacheza Simba, Yanga, Azam.
kwa zilizobakia hizi.
Sioni. Tafsiri yake sasa, kama Simba wangekuwa wameshapata mchezaji, wangesha anza michakato na tukaanza kumuona. Tungeshamuona kutoka Msumbiji huko kapatikana sijui wapi wapi, hata Uganda. Mwisho wa siku Allan Okello tupo anawashinda. Kwa mwisho wa siku mimi naona Simba siamini kama watapata mchezaji bora kutoka kwenye michuano hii ya AFCON kwa malengo ambayo anafanya kwa January, lakini zaidi ya hapo, zaidi naiona Simba imewekeza zaidi kusajili wachezaji na kutengeneza timu kutokea South Africa. Kuna baadhi ya wachezaji naamini Steve Barker anawahitaji kutokea South Africa ambao hawako hata AFCON. Kwa maana yake kuna usajili wao wanaufanya kama benchi la ufundi, alafu kuna viongozi ambao wanatoka wanasema tunaiangalia AFCON kwa kutufurahisha masikio yetu.
Steve Barker anarudi tena Afrika Kusini na wapo wachezaji ambao wametoka Afrika Kusini wapo Simba pale. Pengine sasa unamuona Steve Barker akienda kuchukua mchezaji ambaye anacheza eneo gani katika kikosi kwa Simba ambao unaiona eneo la mapungufu?
Of course anapendekeza idara ya ulinzi. Anapendekeza idara ya ulinzi ongezwe beki mmoja ambaye atakuwa na ubora, lakini hana uhakika na uelewa kuhusiana na idara ya goalkeeping ya Simba. Kwa hiyo ni moja ya taarifa ambayo nimeambiwa amewaachia benchi la ufundi upande wa magolikipa waangalie kama kuna namna ya kuongeza golikipa au vipi, lakini jicho lake mwenyewe linamhitaji beki mmoja ili aweze kuziba nafasi pale, na uzuri ni wanarudi wachezaji, maana yake kwamba kina Nangu hawa wanaenda kuongezeka wakiwa fiti. Tumeiona. Kwa hiyo mimi sioni kama Simba watasajili wachezaji wengi, siamini kwenye hilo. Wamesajili sana ni mmoja ama wawili, sioni kama watavuka zaidi hapo.
Jean Charles Ahoua amerejea na Elie Mpanzu Kibisawala. Na bado taarifa zinaeleza kwamba Raja anaendelea kupush.
Raja wanamhitaji sana, na si Raja, ni Fadraman Davids ndiye ambaye anamhitaji Jean Charles Ahoua ili aweze kwenda kujiunga na Raja Casablanca pale Morocco. Changamoto inabaki ni viongozi wa Simba wao kwa wao. Kuna baadhi wanakubali dili ya bilioni 2 iweze kupokelewa aondoke, na wengine wanaendelea kusema a, tukimwacha huyu na tuna ndoto ya kuwa bingwa, unajua kama tunampoteza huyu tunaamini tutasajili mchezaji mwingine bora, what if tukamkosa itakuwaje? Kwa hiyo lakini mwalimu Barker anaonekana kupendezwa na Neo Maema, hapo ndo shughuli inaanza.
Neo Maema anampendezesha sana.
Anampendezesha sana kocha Steve Barker, umwambie lolote kuhusiana na Neo Maema kwa kila ambacho kimeonekana pale visiwani Zanzibar kwenye mechi ya kwanza, bonge moja la assist Maema akilifanya, ni wazi kwamba anajitengeneza nafasi ya kumwaminisha pia mwalimu kwamba anapopaamini ni sehemu sahihi, na alishawahi kufanya makubwa akimuona kwa macho ya nyama. Yaani kocha wa Simba amemshuhudia Neo Maema kwenye ubora wake. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe kumrudisha kwenye ubora wake, kwa sababu moja ya sifa ya kocha huyu ni kuwarudisha wachezaji kwenye momentum, kuwapa ubora na kuwapa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo naamini anaweza akamrudisha Neo Maema kwenye ubora wake, akamtengeneza Ladack Chasambi kwa sababu anapenda vijana. Naamini Abraham Morris atacheza sana mbele yake. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi Simba inaenda kupata msisimko chini ya kocha huyu. Wacha tutazame mechi ya leo kwa kile ambacho kitaonekana. Je, kinaonesha picha ya ambayo tuliona kwenye mechi ya kwanza? Kina Semfuko akionekana kubadilika, kile ambacho alikuwa anakionyesha pale Coastal kinaanza kuzaa matunda ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo ni moja ya viungo ambao mimi nawahusudu.
Semfuko of course.
Semfuko ni moja wa wachezaji ambao nimekuwa na muimba sana toka akiwa Coastal. But bondi yake ya yeye na Gwalala nimekuwa shabiki sana. Kwa hiyo naamini Semfuko ni swala la muda kwa hate aliyokuwa nayo, kwa ubora aliokuwa nao kwa maana ya uwezo, lakini tukizungumzia na nguvu na hata umri unambeba sana kuwa moja ya viungo bora, na hasa Simba hawana namba 8 pure. Ukiangalia kwa msimu uliopita namba 8 wao ndio alikuwa Debora Mavambo na kaondoka, manake hakuna tena, wakaanza kulazimisha sijui mara Ngoma Kagoma wanazima pale kama double pivot. Kwa manake Simba walikuwa wanahitaji namba 8 pure, na kijana huyu kocha akimwamini Simba anaenda kuwa na timu bora sana kwa maana Semfuko.
Duchu pengine comment zimeendelea kuwa mbaya kwake, habadiliki. Ni hizo comment ambazo zinaonekana kwamba bado anakaa nje, lakini akipata nafasi performance yake ni ile ambayo anaitoa.
Duchu ni wachezaji fulani ambao wanakuwepo ndani ya klabu ni kama wapo kama hawapo. Yaani kuna muda mazoezini wanakuonesha kitu, kuna muda kinakataa, kinakuja kinakataa. Lakini si mbaya mchezaji kama huyo kuwa naye ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu ukimpeleka nje ya Simba anakiwasha kweli, hakuna mtu anayekataa hilo. Lakini akisharudi ndani ya Simba ndiko ambako sijui kuna kivuli kama cha Shomari Kapombe kinawaficha, sio yeye tu, kinawaficha mafulbeki wengi sana wa kulia pale ndani ya Simba. Kwa hiyo tumpe nafasi, lakini naamini hata kesho Shomari asema anahitaji kustaafu, bado Simba atahitaji kutafuta beki mwingine ambaye atacheza mbele ya Duchu. Sasa hapo na mimi nitabaki kujiuliza Duchu ni mchezaji wa aina gani? Muda wote ni mtu plan B, plan B. Ifike muda Duchu aichukue kauli ya kwamba sio kila wakati wewe uwe ni option. Kuna wakati utafika unahitaji wewe ndio uwe chaguo la kwanza, lakini sio kuwa option kila maisha nenda rudi. Kwa hiyo muda ukifika nadhani ataamua maamuzi sahihi na anaweza akacheza na akawa beki bora sana baadaye.
Sawa. Dili la Simba kwenda Chama limeishia wapi kwa upande wako na chanzo ambacho kinazungumza?
Ishi ya Chama kwenda Simba naona kama kuna, ujue Simba pia wanafanya usajili wao, lakini usajili ni kama kocha anautaka na kuna muda viongozi pia wanataka. Sifahamu kila ambacho kinaendelea, nisiwe muongo. Sifahamu kila ambacho kinaendelea, lakini taarifa ambazo niko nazo za uhakika kabisa, viongozi wa Simba walishawishika kwenda kumshawishi wao Clatous Chota Chama kwenda kuichezea Simba, kwa sababu bado wanafikiria kama Ahoua ataondoka, kiungo gani ambaye atakuwepo pale. Kwa hiyo bado anatajwa Diomande pale pale wa Singida, lakini bado anatajwa Clatous Chota Chama. Uzuri ni kwamba ukienda Singida kununua mchezaji, na wao wanakushauri mchezaji huyu unayemnunua atakufaa wakati huu huu huu, na mchezaji huyu atakufaa wakati huu huu na huu.
Kwako kwa wao wawili yupi ni better sana? Idris Diomande pamoja na Clatous.
Kwa short term Simba wanaohitaji Clatous Chota Chama ni bora kuliko Diomande.
The best kwa sasa.
Diomande nakubali kiwango chake, lakini ni wachezaji ambao hatujui akivaa jezi nyekundu anakuwaje. Unaweza kuvaa jezi nyekundu tena ndio akawa yale kina Awesu, unajua. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tukubali kwenye mtu ambaye ameshatuaminisha. Clatous Chota Chama is the best na mtu sahihi kurudi Simba kama wanahitaji namba 10 endapo Jean Charles Ahoua watamuuza, lakini tofauti na labda wakatafute nje, sio kwamba nje hamna wachezaji bora sana.
Namba 10 zipo nzuri sana.
Wapo sana, lakini mimi hata niwekee Chama huyu hapa, Faisal huyu hapa. Nina akili timamu sasa hivi. Mwaka 2026 hakuna unafiki.
Januari.
Chama ni rafiki Simba kuliko Faisal.
Sawa, tuzungumze Simba Steve Barker. Umeshuhudia mechi ya kwanza na leo tena ni mechi ya pili. Pengine hii inamuongezea nini kama mwalimu? Confidence gani ambayo inamuongezea kwa upande wake? Anaanza ardhi za Tanzania kuifundisha Simba Sports Club. Anakuwa na nguvu kiasi gani?
Of course siamini kama Simba wamempa target ya kuchukua ubingwa wa michuano hii mwalimu huyu, kwa sababu kwanza timu ni mpya na watakuwa wa ajabu au viongozi waliompa target ya nenda akachukua ubingwa wa michuano ya Mapinduzi.
Kwamba Simba wana malengo ya kutoa ubingwa huu wa Mapinduzi, kikombe cha Mapinduzi.
On paper. Yani kuna kauli aliitoa kiongozi mmoja wa hiyo timu kwamba kuna matatizo ya afya ya akili. Kwa muda ambao kocha kaja, kwa namna timu ilivyo, leo mshinikiza akachukue ubingwa wa Mapinduzi ni uongo bwana. Ni uongo, haiwezekani. Mimi naamini hata Yanga Afrika hawako serious kuchukua ubingwa. Sema tu wale KVZ wamejichanganya.
Yeah.
Wakutane na timu weka weka. Yanga jana ambayo ilikuwa anakufa. Yanga sasa anacheza jamani, Yanga tumeiona amecheza kawaida sana kana kwamba tucheze dakika 90 ziishe.
Nomo sana.
Umeelewa? Kwa maana yake angekutana na mtu sahihi. Hizi timu mimi siamini kama ziko serious kwenye kupigania ubingwa.
Kwa Simba Young Africans waone wakitoa kikombe.
Yoyote anaweza akawa bingwa. Yoyote anaweza kuwa bingwa, lakini najaribu kufikiria aina ya vikosi walivyo navyo. Sawa, AFCON labda imeisha, wataongeza nguvu, lakini siamini kama wachezaji hao wataacha kupumzishwa wasubirie ligi wapelekwe kule wakacheze. Yaani kuna vitu fulani kiafya kibinadamu unaona kabisa na
Kwa sababu hata Pacome jana alivyoumia watu wakasema Yanga wametaka wenyewe, Pacome hakuwa na haja hata kucheza hii mechi. Hizo comment nilizipata pia.
umeona sasa kwa maneno kama hayo watu, lakini mwisho wa siku lazima tuheshimu. Haya ndo miongoni mwa mashindano makubwa kwenye ardhi yetu ya Tanzania kwa sababu yanaelezea uhalisia wa nchi yetu. Umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba yanatakiwa yaheshimike, yafuatiliwe, yapendwe na yafanyike kila wakati. Kwa hiyo naamini hata Simba, Yanga, Azam na wengine wote wameingia kwenda kupambania mafanikio kwenye michuano, lakini pia wakigundua ama wakitambua hii ni michuano ya kitaifa, ni lazima tushiriki kama sisi Wananchi ama timu ambazo ziko hapa.
Simba huenda pressure ikawa kubwa kwamba amekosa hadi Mapinduzi. Na hapa katikati tumejua ukame ambao umeupitia Simba.
Kiutani utani wa jadi, Simba na Simba akichukua ubingwa Yanga akakosa atataniwa Yanga. Yanga akichukua ubingwa Simba akakosa atataniwa Simba, si ndio? Lakini wote wakakosa akachukua TRA, wati nani atamcheka mwenzake? Labda atamcheka huyu aliwahi kutoka, huyu kasogea sogea. Lakini mwisho wa siku tukirudi sasa kwenye vitu serious, tuache masiara na utani wao wa jadi. Sioni hizi timu zikienda kuchukua ubingwa kwa sababu ya quality na ID ambazo wameenda nazo. Kocha wa Simba ameenda kutengeneza timu, sio kwenda kuchukua ubingwa. Kocha wa Yanga Afrika vivyo hivyo, bado timu haijaiva hivyo. Kwa hiyo siamini kwenye ubingwa. TRA labda kwa kuwa na wao wameenda kutengeneza mbinu za mwalimu Etienne, lakini walikuwa na uwezo wa kwenda kupenya na kuchukua ubingwa. Azam ndio ambao naona wana nafasi kubwa kwenda kuchukua ubingwa kwa sababu hawana wale, ndio wanaweza kuwauliza nini wana nini sasa, wakati hii ndio michuano yao ya kwenda kuchukua.
Kujitetea. Of course bana, tumezungumza mengi sana kimichezo na ndugu yangu Farasi. Mimi nikushukuru sana, next time ndugu yangu.
Bana, asante sana Singano, na mwaka uwe wa baraka kwetu wote bwana vijana.
Amina.
Haya.